It is an abduction by state operatives. Yeah, we want to tell the police that they must stop treating Kenyans, poor Kenyans, as if they are not human beings. We are human beings.
The loss ama kifo cha Ojwang is real, sio drama na sio vitimbi na sio vioja mahakamani.
Kijana yule ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye ameanza hata familia yake, ni kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa familia yao. Lakini tunapoona serikali itaamua kumaliza kijana kama yule, ni kama sisi bado hatujajikomboa kutoka kwa mkoloni.
They will not kill one of us because of their interest. Mimi si ati na support Kanja, lakini even Kanja must be lazima akuwe investigated. Anaweza fanya sabotage. So as much as we want justice, lazima even huyu Kanja achunguzwe, huyu Lagat achunguzwe, waende wote nyumbani, tupata a new IG, wafungwe hao watu.
Na wafungwe tena.
So ile kitu mimi naweza sema saizi hatusikizi mtu yeyote, na askari asijaribu kupenetrate kati yetu hapa, sisi tutammaliza hapa.
Hata ukivaa aje tunakujua.
Hata uvaa aje tutakunusa. We know you people. Mtukuje unless you kill all of us. But this time we are not going to surrender.
No retreat, no surrender.
Lazima tupate justice. No retreat.
No surrender. No surrender.
No retreat.
Kifo cha Ojwang, number one, huyu mtoto alikuwa the only son of this man, na kwa hivyo the loss of this young man is very burdensome, ni kitu kubwa sana. But what I want to say is this, ya kwamba the loss ama kifo cha Ojwang is real, sio drama na sio vitimbi na sio vioja mahakamani na sio mambo ya Stallone Lambo ama mambo ya huyu ni mtu amepoteza mtoto wake. Kwa hivyo sio jambo la mzaha. Wengine wamesema, why doesn't Raila Odinga intervene? My answer is this. At this time Raila ana responsibility, ana uzito mwingi sana. Akiongea saa hii, our nation is hanging on a thin thread. Tarehe 25 kutaweza kuwa maandamano kubwa sana, and even maybe tomorrow. Sasa if a person ambaye ana uzito wa Raila Odinga akiongea, especially akuwe ana condemn loudly ama aite for any action, the nation will explode. Hawezi ukafanya kazi yenye unafanya Raila akiongea saa hii. You would stop, yani everything would just go to smithereens. Na because of that power ambaye amepewa na Mungu, ni lazima tukue very, aweze kuitumia very economically. Tuko pamoja? Kwa hivyo nao unasikia wanasema one term, hao they are happy. Sio wasikudanganye ya kwamba wako na huzuni, hapana. Wamefurahi kwa sababu ile momentum yao sasa imegain more momentum. The death of Ojwang should not be politicized by anybody to gain political mileage in any way. Hello? Hata wewe uko unajua Ojwang, lakini sasa umejifanya you are mourning more than they believed. Raila Odinga is not talking. He is responsible. Wewe umeita press conference na hata Ojwang ni Mjaluo na wewe ni kabila ingine. Let the Luo speak.
It is an abduction by state operatives.
And it's very sad. And these are the things that we are out here fighting. Yeah, we want to tell the police that they must stop treating Kenyans, poor Kenyans, as if they are not human beings. We are human beings. Yeah. Thank you so much. Yeah, we will continue until Lagat is out. And also Ruto, we don't want this kind of leadership. The people have spoken and they said they do not want Ruto in power. And the more Ruto remains in power, the more disastrous it is for this country. So Kenyans, I'm seeking you. I'm pleading with you. Let's come out and do something. Let's come out and unite. Let us find a single platform where we will not only say Ruto must go, because we've been saying this for a year now, but nothing has happened. We must not only say Ruto go, Ruto must go, but we must have a plan as into how to make him go. Because saying Ruto must go, the system is so deep-rooted. Let Kenyans not think it is an easy thing. It's something we need to brainstorm and educate our people, and also bring in all the forces of justice together, people who will not be afraid to confront Ruto himself and his sympathizers. That is what must happen in this country.
Kifo chake kimetustua kama sisi vijana na kimestua kila mtu Kenya mzima, hata si Kenya, ni kama dunia mzima. Kwa sababu kijana yule ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye ameanza hata familia yake, ni kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa familia yao. Lakini tunapoona serikali itaamua kumaliza kijana kama yule, ni kama sisi bado hatujajikomboa kutoka kwa mkoloni. Ni kama sasa wakoloni ambao tuko nao ni Waafrika na ndio wabaya zaidi kuliko mzungu. Kwa sababu hezi kuwa huyu kijana ile jambo ambayo aliposti ilikuwa ni jambo ambalo linatendeka. Corruption huwa inafanyika, na hii ni kitu hata saa hii ukienda kwa OCS lazima utatoa kitu ndio kesi yako ishughulikiwe. Na kama hao watu wa traffic, hiyo ni kawaida, si kitu yenye ilikuwa ni mpya. Hiyo ni jambo ambalo tumeona. Hata hii maneno imeguza mpaka Gachagua mwenyewe mwenye mnasema ni wa ukabila. Lakini uliona hata yeye aliguzwa kama mzazi. Alisikia hii ni jambo mbaya sana, mpaka na yeye anakemea hiyo kitu. Kwa hivyo mimi naona kama Gachagua yeye mwenyewe ameamka na akakemea, Ruto yeye amesema nini? Mbona amenyamaza? Mbona Raila Amolo Odinga ananyamaza? Mbona hawa leaders akina nini Lagat? Lagat ako na power gani ya kuua mtoto wa mtu? Ingekuwa ni mtoto wake ameuliwa, angehisi aje? Kwa hivyo mimi naona hii ni jambo ambalo mbaya sana, na sisi tutaendelea kuandamana mpaka huyu kijana wetu haki ipatikane katika ile familia. Can you imagine mtoto ambaye ni wa pekee katika familia, mzazi ameng'ang'ana akampeleka shule. Hata hii serikali inastahili iwe inakimbilia jinsi ambavyo ya kuempower youths, is not just killing them. Why do you kill youths? Yet mnakuanga mkikampeni mkisema mnataka kuempower youths. So kuempower youths ni kuwaua. So sisi hili jambo hatuwezi kuwa tunalinyamazia. Mtatuua, mtatumaliza, lakini bado hatutachoka kusema ukweli. It is a democratic country. Tunajivunia kama Kenya. Hatuwezi kuwa kama wafungwa. Hata wale watu ambao wako katika Marekani, wako Uarabuni, hawezi fanyiwa venye tunafanyiwa hapa nchi yetu. Hapa ndio nyumbani tunategemea. Kwa nini tuuliwe tukiwa nyumbani? Mimi hilo jambo sitachoka kuliongelea, na ni lazima tutang'ang'ana vilivyo mpaka hiyo familia ipate haki yao. Na huyu Lagat lazima afutwe kazi na afungwe maisha, kwa sababu yeye asapoteza maisha ya binadamu mwenzake. Juu yeye ni binadamu kama yeye. Kila mtu anataka kuishi hii dunia. Hakuna yeyote anataka akufe. Pia yeye venye anataka hizi maisha mazuri. Kila mtu anataka kuishi maisha mazuri. Kwa nini yeye anaona hilo jambo? Kwani Lagat hajai tusi mtu? Hajai sema jambo mbaya kwa mtu? Kwani yeye amewahi uliwa? Angeuliwa akiwa kijana, angekuwa hiyo kazi, angekuwa na hiyo cheo. Ni jambo ambalo linatustua sisi, na hii ndio maana sisi tunasema hii regime yote tulisema ianguke yote. Hakuna regime hapa ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza regime ni ya corruption, ni ya mambo ya uaji, imebeba damu ya vijana. Sasa hii si regime ambayo tunaitarajia 2027. Tumeamua hii regime lazima tutaing'oa mamlakani kwa kupiga kura, na tutahakikisha na tutaona. Tuliona president anang'ang'ana kuweka IEBC commissioner, na bado kuna kesi mingi zimefailiwa ziko kwa koti, hataki kuongoja, yeye anawaabisha.
Yeye kazi yake ni kuwawapisha wafanye kazi, na kesi bado hataki kusikiza hata koti. Hiyo hatuwezi endelea nchi kama hiyo. Ni kama kutuonyesha sisi hatuna hata katiba ambayo, hatuna hata koti. Yaani anaona hata koti si haifai. Hiyo si njia mzuri tunaelekea.
Anger is not a strategy. We are all angry. But even if you are hungry and you get very angry, hautashiba mpaka upike chakula uweke kwa tumbo. So we must do something about baba ya Ojwang, number one. We must do something about the family that remains, and we must build a memorandum for Ojwang. And also, the Deputy Inspector General of Police must, must, must resign. Na sio kuresign peke yake, awekwe jela. Kwa sababu polisi wamezoea na wamezoea vibaya sana. We cannot, even me as an activist, and even if I, whichever side you belong, the police must reform. Kwa sababu ni kitu wamezoea, ili iwe funzo kwake na kwa wengine wenye nia kama yake. Lakini isikuwe ni Lang'at Mkalenjin peke yake, hata Kanja Mkikuyu. Hello? Let us not turn it ati ikuwe tu ati hapana. The whole police force iende, wote waende. And then we have serious police reforms za ukweli, si hizi za uongo, na tukue na IPOA ingine, sio watu wanaenda wana support autopsy ambayo inaonekana imekuwa tu doctored with.
Kwa nini mnaua? Kwa nini mzazi? Kuna watoto, kuna wanawake, kwa nini wanaua? Hapana. Mimi mzazi, mmefanya vibaya. Kwa nini mnaua? Mungemupeleka jela, mungemupeleka Hague, mungempeleka wapi? Imezidi. Wamezidi mama.
Akina Wamunyoro waache kutake advantage. Ojwang ni Mjaluo, wacha Raila Odinga na wengine waongoze katika mourning. Luos leaders in mourning. We are not the bereaved, you are the bereaved, the direct bereaved. But let us not use it to gain votes for Wamunyoro. Hello? Yes. Lazima we must call out the people who are shedding crocodile tears. Now they have blood of other cases ambazo zilifanyika during the Unga Revolution yenye imeongozwa na Raila juzi juzi. Wewe Wamunyoro siku hiyo ulikuwa kwa serikali na wewe ndio ulikuwa unatuua huko Kirinyaga Road. Wacha kujifanya ati unakaa hapo kwa microphone unaanza kusema Ojwang. Since when did you support the Luo community? Hello? Ama namna gani brother? Si tuseme ukweli? Na tu contribute. Mimi ni kuwa wa kwanza nitatuma contribute. Nani ameongoza hiyo harambee na wengine. Let us go and see the bereaved. Wametoa till number, tuma kitu. Hello? Tuseme hivyo bwana. We must mourn for this young man. Na tukuwe na reforms. Polisi, Inspector General of Police resign. Deputy Inspector General of Police resign. Hii mapolisi wote wenye wako hapa Central waende kabisa na waende jela. Si ati mambo ya ati nini, hapana, waende jela. Tuone ya kwamba sasa ukiwa jela ndio unatupruvia ya kwamba you did not participate in the action, because you can fall a victim, I can fall a victim, I have fallen victim. Hii Central nimelala mara 20 mpaka nimenunua mattress yangu nimeweka huko.
Wamezoea kuua, unajua wamezoea tu kuua ati mtu ana mtu wake, so aozee mochari.
Maji ni bwana.
Daktari amesema aligongwa.
Na ndio ona hii picha hii.
Aligongwa.
Mtoto kama huyo unaacha
Kuna soft tissues zimene.
Hiyo hii picha bro. Cheki huku nyuma.